Uvumi wa kupendekezwa kwa mswada wa kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua kuongezeka, Gachagua amesema kwamba hajali kuhusu uvumi huo na kuupuuzia. Aidha, viongozi kutoka Mlima Kenya wameungana na kuonyesha uungwaji mkono wao kwa Rigathi Gachagua, akionyesha nia ya kuilinda nafasi yake serikalini.
Katika mkusanyiko wa kijamii uliojaa wakazi wa Mlima Kenya, viongozi walikusanyika kutoa maoni yao kuhusu uvumi wa kuanzishwa kwa mswada wa kutaka kubandua naibu rais Rigathi Gachagua katika ofisi yake. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kirinyaga, Jane Njeri Maina, kwa nia ya kujaribu kuupinga mswada huo, amesema kwamba atatafuta orodha ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wametia saini mswada huo wa kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua kwa nia ya kuwaanika hadharani.
Na tumesema ya kwamba tumesikia kuna wale ambao wanafanya mikutano usiku eti wanataka kuleta impeachment motion ya Rigathi Gachagua. Tuambie ya kwamba sisi tunaonea 18. Tuambie ya kwamba sisi ni watu werevu. Na ikija pale bunge, nikirudi nikiona hiyo list, nitawasoma kwa majina wale ambao wamesign hiyo motion.
Njeri amedai kwamba wakati umefika wa kuwaanika paruanja viongozi wasaliti wanaouza jamii na watetezi wa kweli. Njeri aidha ameona kama maonevu ya jina la ukabila kwa jamii ya Gema wanapokutana kupanga maendeleo ya kisiasa, akidai kwamba kwa nini wito wa umoja na mikutano ya wanachama wa jamii zingine kama kawaida hazichukuliwi kama ukabila.
Ya kwamba nimeona viongozi wengine wale wa kule Kisii region wakikutana wakisema wanazungumzia maneno ama maendeleo ya region ya Kisii. Nimeona wale wa Luhya Nation wakikutana wakisema ya kwamba wanapanga maendeleo ama development agenda. Niseme ya kwamba na niulize, jamani, Wakikuyu wakikutana ndo ukabila unaanza ama vipi?
Mwakilishi wa wadi ya Kerugoya, Eric Muchina, ambaye pia alikuwepo katika mkutano huo, aidha alidai kwamba wale wanaopanga kumwondoa Gachagua katika nafasi yake ya mamlaka watabaki peke yao na watu wake wataendelea kumuunga mkono naibu rais ambaye ni kiongozi mbunifu na mwakilishi wa watu wa Mlima Kenya. Muchina aliendelea kusema kuwa bado ana imani na uongozi wa Gachagua na kwamba anachohitaji ni muda tu. Ronnie Mathenge, Runinga ya KU.